Kila uchawi katika jina la Yesu. Na anapotaka wewe uanguke, yeye ndiye aanguke wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitaka wewe umezwe, yeye kwanza ndiye atangulie kumezwa kwa jina la Yesu. Na ikiwa mchawi wako anajigeuza kuwa ng'ombe, na abaki kuwa ng'ombe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ikiwa anajigeuza kuwa kuku, na abaki kuwa kuku na achinjwe saa 7 mchana na watu wakule nyama kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kuku anakuja kwako kwa nyumba yako na ni mchawi. Anakuja design ya kuku, kamata chinja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinaweza weka ndani ya
Kama mende. Naibisha kama Binadamu.
Anaweka aje? Bwana Yesu asifiwe.
Kama mende anakuja.
Ikiwa mchawi wako anajigeuza kuwa nyoka na abaki kuwa nyoka milele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hata kuku zinakujanga kwa nyumba na kuku hata hujui inatoka wapi. Na Nairobi hakuna kuku za huko.
Mende na baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha hao watu wabaki vile hizo vitu vile walivyojigeuza wabaki hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na ikiwa ni kuku, kamata, chinja, kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mtu ati anakuja ananiwekea mayai hapo na amemwaga mwaga unga. Ati sasa ameniroga na hiyo unga amewekwa mlango wangu. Mimi nachukua na kupiga boil ama napasua na kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa si mfanye hivyo ama mtest siku moja mweke hapo.
Mayai.
Mimi nitaokota na mimi nitaenda kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ati napita mahali ati mtu amemwaga vitu kwa barabara hivi, ati sasa yeye ni uchawi. Si mimi napita ndani tuone kama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shadrach na Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini hawakuungua. Akapatikana yule wa nne ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu apatikane ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Apatikane ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wale ambao wanawahangaisha leo hii, wacha wahangaishe sana, wapatie nafasi, wahangaishe sana. Ikiwa ni ndoa anahangaisha, wacha wahangaishe hiyo ndoa leo hii. Kesho atakuja kuomba msamaha. Kweli sikujua kama huyu mume ni wako, sikujua kama huyu mke ni wako. Leo hii ndio nimejua, naomba unisamehe kwa sababu nimekaa na yeye na tumepata huyu mtoto. Naomba unisamehe kwa maana nimekukosea, na aombe wewe msamaha, na wewe uzidi kumbariki, wala usimfanyie mabaya. Mubariki na yeye katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekudarau acha kudarau sana, sababu kesho heshima yako inakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekudarau leo wacha kudarau sana.